Kusema mengi mengi niliyazungumza Jumatatu na nitayarudia tarehe 25. The debate must be about you, sivyo? The issues must be about Kenyans. Lazima tubonge juu yenu, lazima tuzungumze juu yenu, iwe ni mambo yenu, iwe ile kazi tunataka kufanya ni kazi ye ambayo itawasaidia. Mimi nasema tu tarehe 4 munipe nafasi. Nchi hii inataka kiongozi anajua kuchapa kazi, na kama kuna kiongozi anajua kuchapa kazi, Peter Kenneth is number 1.
Vijana, akina mama, wazee, ninataka kuwahisi kwamba tufanye jambo la busara na tupige kura kwa viongozi ambao wanaweza kutenda kazi, viongozi ambao wametuonyesha kwa nia na njia kwamba wanaweza kuchapa kazi. Mambo ya vitendawili na kudanganywa na kukanganywa na maneno tukatae. Tufanye nini? Tukatae. Raundi hii tunasema ni raundi ya vijana, ni raundi ya kushikana na viongozi ambao wanaweza kutenda ili tuweze tukapeleka nchi yetu mbele.
Mimi nataka kuambia siku ya kupiga kura tuwe na amani. Kila mtu ako na chama yake, kila mtu ako na ukabila yake, lakini sisi wote ni Wakenya. Tukienda tukipiga kura tuwe na amani. Mimi mwenyewe nimesema napigia Peter Kenneth kwa sababu nimechoka kudanganywa. Nimechoka kuona umaskini inazidi Kenya. Nimechoka kuona takataka imezidi. Nimechoka kuona sewage imezidi, maji imepotea. Mko na shida. Na kama siku hiyo tarehe 4 mnapiga kura na mnakosa kupiga kura ya kubadilisha maisha yenu, mnakubali kudanganywa, haki wa Kenya miaka 5 tena ya tabu. Kwa sababu ule ambaye amesha kudanganya miaka 5, miaka 10, miaka 15 iliyopita hawezi kukusaidia tena. Sasa hii chukua msimamo, chukua hiyo kura yako ufikirie jamii yangu na familia yangu, ule ambao atanisaidia mimi, kwa sababu kura ikishamalizika wanaingia maofisi Mercedes Benz na tint, hata mtawaona, utatupiwa tu vumbi mpaka miaka 5 inayokuja. Tafadhalini tuwe na amani, tupige kura ya maana. Hiyo ndio statement yako. Watu wanasema ukipigia Peter Kenneth unapoteza kura kwa sababu farasi ni mbili. Hiyo ni urongo. Mnadanganywa kila saa na hamuamini. Mnadanganywa, mnadanganywa, mnadanganywa. Farasi ni 8, si ndio? Tuliwaona kwa presidential debate. Tafadhalini wa Kenya, msichague ule ambao anawaambia niangalie mimi niko na shida, mniweke, sijapata hii urais. Hizi vitu zote wacheni, kwa sababu sasa ni wewe unafaa uangaliwe, si tajiri, si ndio? Tajiri atainuliwa na maskini au maskini atainuliwa na tajiri? Au watu wote wako na pesa nyingi sana. Kama wangejali wa Kenya badala ya kuprint hizo manifesto ambao baadaye zinatumiwa kuunga mahindi na muhogo kwa mabarabara, wangesema nini? Tufanye kitu ya maana kwa Wakenya wetu, si ndio? Mimi nimesema amani na tukae pamoja kama Wakenya. Tarehe 5 tutavuka tena, si ndio? Na Kenya itaendelea. Hatutaki kuona damu imemwagika, si ndio? Wamama wenzetu, kama mnajua wamama huko Nairobi, mwende mutangaze. Vijana mjue pia nyinyi mnapiga kura Women County Rep, si ndio? Na mkichagua hawa wa County Rep, mjue hata kama sisi kwa National Assembly tunawapatia pesa, lazima muwe na county reps wazuri. Hapa mimi nimeona huyu amejitokeza Sima, lazima mumpatie kura. Yeye ni wakili, ashasoma, hata governor anaweza, lakini amesema wacha nianze chini, si ndio? Sasa mumuinue awafanyie kazi miaka 5, akishamaliza baada ya miaka 5 si mtamuingiza governor, kwa sababu atakuwa wamewatenda, si ndio? Na ninajua tutakaa pamoja tujadiliane. Anataka kuweka sitima, nitamuonesha njia, si ndio? Asanteni, Mungu awabariki.